Mwanamke ni zawadi kubwa anayotunukiwa mwanaume duniani. Ni chemchemi ya maisha katika dunia hii. Ndiye asili ya vizazi vyote. Mwanamke ni kiumbe mkakamavu, jasiri, hodari, mnyenyekevu, mtiifu, mlezi, mwalimu na wakili katika maarifa ya maisha. Tangu nazaliwa sijawahi kumwona mamangu akikata tamaa katika jambo lolote. Siku zote yupo imara na mwingi wa matumaini na imani, hata kama jambo lililo mbele yake linazidi uwezo wake. Ila kasumba ya kazi ilikuwa ikisumbua watu, lakini siku hizi imefutwa kabisa. Yaani kwamba kazi fulani ilitengewa jinsia fulani, nayo hiyo ikazimwa na kuzikwa kabisa katika kaburi la sahau. Nyakati zimebadilika. Leo hii mwanamke ni mekanika, mwanamke ni rais, mwanamke ni rubani, mwanamke ni mwanabiashara, mwanamke ni mwanajeshi, mwanamke ni askari, mwanamke ni hakimu, oh, mwanamke ni dereva, mwanamke ni mhudumu mochwari, mwanamke ni mtangazaji, mwanamke anashona viatu, mwanamke ni ngariba, mwanamke ni mchezaji, mwanamke ni msanii, mwanamke ni mjenzi, mwanamke ni mzalishaji vipindi, mwanamke ni mvuvi, mwanamke ni mhubiri, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni mwanabenki, mwanamke ni bodaboda, mwanamke ni muundaji maudhui. Hakuna cha kazi ya kike wala ya kiume. Kutokana na mawimbi ya maisha, mwanamke amezinduka, amehamasika. Mungu ameumba jambo jipya. Mwanamke analisha familia, anasomesha wana, analipa kodi ya nyumba, anavisha jamii. Yuko katika mstari wa mbele kwenye uongozi wa nchi. Ni nani alisema eti mwanamke ni kiumbe duni asiyejiweza katika jamii inayotawaliwa na ubabe dume? Njooni muwaone wanawake wa leo. Wanalea watoto bila misaada ya wanaume waliowazalisha na kuwatelekeza. Watoto wanakuwa na kuwa wakubwa, wanafunzwa katika vyuo, mafunzo na ufundi mbalimbali. Wanarudi na kuinua mama zao. Hawa ndio wanawake ambao Mungu ameizawadia dunia, wanawake wachapakazi. Katika kila idara na kila ofisi, kila ufundi na kila ujuzi, kila biashara na kila natija, wanawake wapo. Tena ni wajasiriamali na wawekezaji wakubwa. Mwanamke kama huyu, ni nani asiyetaka kuishi naye? Ni nani asiyetaka kulelewa naye? Asante sana mamangu kwa kuwa mwanamke mkakamavu na hodari. Hii bidii niliyonayo katika maisha nimeirithi kutoka kwako. Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii.